Sawa mkuu, nimekuelewa. Inatubidi hapo tujitahidi sana ili mradi tuweze kuipata sufuria kwa uwepesi.
Sawa kijakazi wangu, unatakiwa uwe makini sana kwa sababu moto wa Arafa mwenyewe unaujua.
Sawa mkuu.
Hivi mtoto, hii nguvu aliyompa kubwa ni nani? Kwa nini mimi nashindwa kila mbinu nikitengeneza nashindwa? Kwa nini? Hapana, haiwezekani. Lazima nihakikishe sufuria na ikamata. Arafa, nitakukamata, nitakuteketeza.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda we.
Hivi nachokiona hapa ni kweli ama naona mbuga? Hii si mbuga kabisa hii. Hapa kuna shamba kweli hapa? Yaani mimi nimwambia kabisa mjomba, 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 navokaa huku mjini. Nitakuta mambo ya ajabu huku, ndo mambo yenyewe haya. Hii mbuga yani hapa ilichobaki tu mapato ya nchi na mimi nigewe sasa. Maana hapa kuna kenge, kuna mamba hapa, kuna samaki papa hapa. Yaani barazani, yani hata majoka humu hayakosi humu. Yaani mpaka nahisi sasa ukata tamaa. Maana kwa hili poli yani hata nguvu zinaniisha. Chiki mahindi yangu yote yamezama kwenye mijani. Ila talazimu tu nikomae, nisikate tamaa. Maana wanasema mtoto wako kinyaa mkono upaswi kuukata. Na mimi shamba langu limeota mijani. Kwa managwa inabidi nikomae nalo tu babu. Manake yani shamba ukiangalia kule ukiangalia huku mashamba mazuri. Mimi tu hapa kama mbuga, aibu naona mie. Hapa inabidi nikomae tu.
Arafa! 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 We Arafa! Kumekucha. Kashaondoka mtoto hayupo. Hivi kwa nini Arafa ananifanyia hivi lakini? Yaani hatulii humu nyumbani kutwa yeye kuzuura kuzuura na yeye. Yaani kama anakulaga miguu ya kuku huyu mtoto lakini. Aya kama hapa nataka nimtume akaletee vitu vya dukani nipike jamani. Hayupo. Hivi kwa nini mtoto yuko hivi? Nikimpiga baba yake ana kazi ya kumtetea. Oh mtoto si nini na nini? Ah, mimi Arafa ananichosha mwanzo, mwanangu ananichosha kabisa. Nitafanyaje sasa? Hapa inabidi niende mwenyewe. Na kuwa mama, na kuwa mtoto, yani kila kitu mimi. Ila uda wake nachemka. Ngoja urudi.
Halafa, nimeitikia wito wako. Unaweza kuniambia sasa?
Sufuria, wale wachawi wabaya wameshaanza kuingia nyumbani kwetu. Unaweza kuniambia kuna kipi kinaendelea?
Halafa, wale wachawi wabaya wanajua kuwa umenificha mule ndani. Hivyo wanafanya juu chini kuhakikisha wanavunja lile zindiko ili waweze kuingia ndani na kunipata mimi. Kwa hiyo Arafa, hii vita imekuwa kali kwa sasa. Tunatakiwa kuongeza umakini mkubwa ili kuwashinda wale wachawi wabaya.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Wale wachawi wabaya kuna mpango waliupanga na hajafanikiwa.
Ni kweli Arafa, wale wachawi ni viumbe vya ajabu sana. Vinaweza kujibadilisha zaidi hata ya mara 4. Kwa hiyo Arafa, Unatakiwa kuambia wazazi wako waongeze umakini na wasivue zile kinga, maana wale wachawi wanaweza kutumia taswira tofauti tofauti ili kuwashawishi tu wazazi wako kuvua zile kinga. Harafa, mnatakiwa kuwa makini sana ili tuweze kuwashinda wale wachawi.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Nitafanya kama ulichoniambia.
Sawa Arafa, basi tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa sufuria.
Halo. Ndio mimi. Kuhusu masuala ya ulisi wa marehemu. Ndio mimi mdogo wake. Lakini niliambiwa kuwa ni tarehe 5. Tarehe 11. Ni sawa, lakini nilipokea simu niliambiwa kuwa mpaka tarehe 5. Basi sawa dadangu, nashukuru sana kwa kunigia taarifa hiyo. Nilikuwa sina taarifa hiyo, ila kwamba nilijulishwa kuwa ni tarehe 5 na wala sikujua kama itakuwa ni tarehe 11. Ila nashukuru sana kwa kunijulisha. Sawa dadangu, ila naomba tu nisaidie imani niweze kukamilisha hilo swala. Haya. Sawa, nashukuru, asante sana. Sawa. Wakati naongea na simu nilihisi kama kuna mtu amenisimamia kwa pembeni ananisikiliza. Lakini mbona haionyeshi kuwa dalili ya kuwa kulikuwa kuna mtu? Mbona kama uzauza? Inaonekana kabisa kulikuwa kuna mtu upande wangu wa kulia amenisimamia na alikuwa akisikiza mazungumzo yangu yote. Huenda ikawa ni maajabu tu, au ndio wale wachawi walisema Arafa.
Yaani nitahakikisha mpaka nitakukamata ili mradi tuweze kuipata sufuria kwa uwepesi sana, kwa sababu tunashindwa kufanya mambo yetu kwa ajili yenu nyie. Nitahakikisha mpaka tutamkamata mtu na kumteka ili mradi tuweze kuipata sufuria, na nitahakikisha mpaka nitafanya mauaji katika familia ya Arafa.
Duli. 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 Hatua ulofikia ndugu yangu sio nzuri. Yaani Duli kabisa umepumzika mwenye umerelax, umelizika na hii hali.
Tumekubaliana nyumbani tutakuja kufanya kazi. Umefika hapo umetulia. Una kazi yote unayofanya umelala kabisa. Duli, kumbuka shamba letu wote, nimeshakwambia shamba letu watu wote, mimi na wewe. Sasa ndugu yangu, mbona unanitegea unanifanya kusudi au?
Yale bwana Kambo, yale tatizo hataki tu kuelewa. Yaani ndugu yangu hapa nilipo hapa, nahisi kabisa miguu yangu kama ina ganzi. Yaani inatetemeka. Yaani ina ganzi kabisa, imekuwa mizito kama mtu mwenye matende. Alafu kingine, yaani nahisi kama pale mdada yupo nyuma yangu kanisimamia huko. Si unajua tena ndugu yangu eneo la tukio, alafu nirudi tena hapa hapa, kila nikiangalia mandhari. Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Yaani nahisi kama pale mdada yupo nyuma yangu kabisa. Yaani sielewi ndugu yangu.
Kwa hiyo leo maneno ambayo nimekwambia kule hujaelewa. Si nimekwambia mdada tusimwaze tena. Tuwaze maisha yetu Duli, maisha yetu magumu. Maisha yetu yanategemea kilimo ndugu yangu. Sasa wewe hutaki kulima utafanya kazi gani? Unakaa na mwazo yule mdada. Nishakwambia mdada ni Zuchu tu, achana naye. Futa memory kwenye kichwa chako. Mbona hutaki kuelewa?
Kama ungeweza ndugu yangu, ungeweza. So mimi wewe ungeweza ndugu yangu. Alafu Kawambwa sometimes moja najiuliza. Unapenda kweli maisha yangu ndugu yangu wewe? Yaani angekukuta ambaye ananikuta mimi ndugu yangu, yote usingeongea ndugu yangu. Alafu sometimes moja mpaka najiuliza, kwani Kawambwa ana shida gani? Eh? Na yule pale mchumbako, si ndo mchumbako? Au wote nyinyi wote majini. Eh? Mna lengo gani na mimi au mnataka kuniua?
Duli, Duli, stop kadi tatu. Tena ukiendelea nakupa nyekundu nje ya mchezo wewe. Duli, mimi nikuue ndugu yangu una nini? Kwa kipi kaka nikuue? Nimepata nafasi ngapi sijakuua? Hapa yenyewe nikupo naweza nikutie jembe nikuue. Mbona sikukuua? Alafu maneno mengine Duli unaongea unanichoma ndugu yangu. Nimepata matatizo kuliko wewe mwenyewe unajua. Nishakwambia mara kibao matatizo ambayo yamenikuta mimi. Wewe unaniambia mimi sina nataka nikuue sijui nini. Wewe si una shida gani ndugu yangu? Wewe sikuelewi kaka.
Ah, bwana kama wewe unaongea ongea tu bwana. Ila yeye wewe endelea tu kunipa moyo. Mpaka siku usikie, oh bwana Duli kafariki, kavuta yenyewe sijui anataka kuvuta sijui navutaga nini. Oh hayupo tena duniani. Sasa kushama sio utakuja na nani? Sio utakuja na kile kimchumba chako kijini. Ana isi nyote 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 achawa tu.
Sasa sikiliza nikwambie. Maana unavyoongea ongea muda unazidi kwenda. Hapa tunafanya kazi. Na mimi nakumbukaga kauli ya mwisho unaniambia, uchawi hauendi kwa mentali. Kwa hiyo hapa baba, huo uchawi si ndo mentali wenyewe. Yaani huo uchawi hapa uingii, tunafanya kazi. Au mambo mengine achana nayo. Fanya kazi.
Ah, kama mentali ni batazari.
Fanya kazi. Nitakubadilikia sasa hivi.
Ah, sawa bwana.
Mkuu, mimi naona mpaka sasa juhudi ya kuipata sufuria imeshindikana kabisa, kwa sababu kila tunavyojitahidi kuzunguka kila pande inashindikana kuipata sufuria, na muda unazidi kwenda. Tambua muda sio rafiki sana katika upande wetu, na sidhani mpaka sasa umepanga ratiba gani ya kuifanya.
Kija kazi wangu, unakosea sana. Kumbuka haraka haraka haina baraka, na mtaka vyote kwa pupa vyote ukosa. Hapo kijakazi wangu, inatakiwa tutumie maarifa makubwa sana juu ya kulikamata ili sufuria, na tukiona mbinu zote tunashindwa, tutumie hata mbinu ya kumkamata mtu mmojawapo katika ile familia. Mimi na imani wataanza kumtafuta, na sisi tutaweka sheria zetu. Wakitaka kumpata mtu wao, watupe sufuria nasi tuwape mtu wao. Mimi naona hiyo mbinu ni nyepesi sana kijakazi wangu, tutafanikiwa kwa haraka.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nimekwambia hivyo sio kwa ubaya sana. Naona muda unazidi kwenda sana na sijui mpaka sasa umepanga mbinu gani ya kuifanya.
Kijakazi wangu, kumbuka nimekwambia tutumie maarifa makubwa sana. Mimi na imani tutafanikiwa tu, na pia tuendelee kutumia mbinu ya kujigeuza geuza, tuvae sura zao. Mimi na uhakika hii kazi tuliyoianza tutaifanikisha tu. Ipo siku watajichanganya, watavua kinga zao. Tutaanza na mtu wa kwanza atakayevua kinga, tutamkamata na kumleta katika himaya yetu, nasi tutaweka sheria zetu. Wakitaka tuwarudishie mtu wao, walete sufuria nasi tuwape mtu wao. Mimi na imani Tutafanikiwa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Tuendelee kuzifanya hizo hizo mbinu zinazoendelea ili mradi tuweze kuipata sufuria kwa uwepesi.
Safi kabisa kijakazi wangu. Sasa basi, mimi nakutakia safari njema na uwe makini katika mihangaiko yako. Mimi na imani nitakuita katika kilinge hiki. Kazi tutaenda kuifanya.
Sawa mkuu.
Guys, kwa wale wote wapenzi na wafuatiliaji wa movie ya Sufuria tuliokuwa nao mwanzo wa episodi mpaka sasa episodi ya 65. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwajulisha kuwa kuna movie yetu mpya ambayo tumeachia katika chaneli ya mwanetu Arafa ambayo inatambulika kwa jina la Mgeni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba muende mkaifuatilie hiyo movie, pia ni nzuri, inaburudisha na kuelimisha, na imani mtaipenda, pia mtaifurahia kwa sababu ni movie ambayo ni pendwa. Pia wahusika na karakta zote zilizocheza humo ni sisi wenyewe wahusika. Kwa hiyo tunaomba mfuatilie movie yetu.
Ndio hivyo ndugu zetu, msisite kutufuatilia kwenye channel ya Arafa Film. Kuna movie nyingine tumeachia kule inaitwa Mgeni wa Kijiji. So ukitoka kuangalia Sufuria ya Kichawi unaweza ukaenda ukawa unaangalia tena Mgeni wa Kijiji. Tunawapenda sana mashabiki zetu. Na kwa wale wapya usisahau kusubscribe, kushare ili watu wengi wazidi kutufuatilia. Pia mtuvumilie endapo kutatokea changamoto zozote ni za kikazi. Msichoke, mzidi kutufuatilia, tunawapenda sana. Support yenu ndio kila kitu kwetu guys.
Sufuria we,